Kichwa kinasema jua sababu ya vita yako. Na nimesema kila mtu, kila vita ina sababu, na kila mtu ana vita, iwe anajua ama hajui, anayo vita. Sasa leo nisikilize, kwa mkono wa Yesu atatusaidia. Amen. Narudia tena, jua sababu ya vita unayopitia. Lakini kila vita ina sababu. Hakuna vita yoyote isiyo na sababu. Alafu na kila mtu ana vita, iwe anaijua ama haijui, ila vita iko. Hicho naamini hicho.
Amina.
Na tutaangalia kimaandiko.
Yes.
Kwa sababu jambo lolote linathibitishwa na neno la Mungu.
Amen.
Na kwa sababu kila mmoja anao vita, na wengine wamejua vita yao.
Amina.
Lakini namna ya kuipigana wameshindwa kuelewa.
Kabisa.
Na kwa sababu hiyo kuna wengine imewaletea hasara.
Kabisa.
Na wengine imewaondoa kwenye imani.
Kabisa.
Kuna watu kwa kutokujua vita yao, au walipojua vita yao, walipigana vita.
Amen. Amina.
Wengine ikawakwamisha kwa kutokujua namna ya kupigana.
Amina.
Na nitakueleza leo ili na wewe usiwe mmojawapo ya watu wanaoshindwa.
Amina.
Ila uwe mmojawapo ya washindi.
Amina.
Sisi tumeumbiwa ushindi.
Amen.
Pamoja na vita za kila aina, pamoja na misukosuko ya kila aina, sisi tumeumbiwa ushindi.
Amen. Amina.
Lakini hizi vita ambazo zipo katika ulimwengu tunaoishi, zipo na mapigano yake hayako katika ulimwengu huu.
Amina.
Ila yapo katika ulimwengu usioonekana.
Amina.
Unaitwa ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Ambapo ndipo penye vita.
Amina.
Sasa nimesema watu wengi vita zao wanapigana katika mwili, katika ulimwengu wa mwili.
Amina.
Na ndio maana wengi kwa sababu hiyo wameshindwa vita, na wengine hiyo vita ikaharibu kabisa maisha yao.
Amina.
Kwa nini? Kwa kutokuelewa. Nikupe mfano mmoja.
Yes.
Kwa mfano sasa mimi hapa ninajua kabisa kwamba vita yangu anayenipiga ni fulani.
Amina.
Nitakapoenda kupigana naye kimwili, au nitakapoenda kurushiana matusi, au nitakapoenda kumsema kimwili, jambo baya linaweza likanipata zaidi.
Amina. Amen.
Okay, ngoja nikupe ushuhuda kidogo.
Amina.
Mjomba wangu alikuwa na changamoto ya mtoto wake.
Amen.
Na akajua anayesumbua kwa watoto wake.
Amina.
Sasa wakapanga kwamba bwana, tunataka twende kwa yule mtu.
Amina. Amen.
Tukamweleze kwa nini anasumbua hawa watoto.
Amina.
Kumbuka kitu hichi, vitu vya kiroho havina ushahidi.
Kabisa.
Havionekani kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
Kabisa.
Kwa hiyo havina ushahidi. Sasa akasema tutaenda tumueleze kwa nini unasumbua.
Amina.
Sasa bibi yangu akawaambia jambo hili ni baya.
Amina.
Kwa sababu atawauliza, umejuaje?
Amina.
Tupe ushahidi. Tuletee mashahidi.
Amina.
Kwa hiyo baada ya kupata ushindi, mnaweza mkajikuta mmeingia pabaya zaidi.
Amina.
Kwa nini hiyo vita mmeshindwa kupigana?
Amina.
Kama mwenzenu hajaonekana, na amewapiga, na ninyi mpigeni bila kuonekana.
Amen. Amen.
Lakini unapoenda wewe unaonekana, ukapigana naye unaonekana, ujue lazima wewe utapata hatia.
Amina. Amina.
Yeye amekupiga ndio, amekupiga kweli, umefanyiwa, una matatizo mengi.
Amina.
Ila alipokupiga hakuna aliyekuona.
Kabisa.
Sasa wewe unaenda na watu wanakuona, unatukana na watu wanakuona, ujue wewe utapata matatizo makubwa.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa vita yetu sisi sio damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Na ndio maana nikakwambia kesho tutakuwa na maombi. Hii wiki yote itakuwa ni maombi ya kivita peke yake.
Kabisa.
Na baada ya haya maombi ya kivita, utagundua vitu vingi ambavyo adui amevishikilia.
Amina.
Nikakueleza siku moja nikaingia maombi ya vita. Wakati nafanya maombi yale ya kivita, ingawa kuna misukosuko inatokea, vita inatokea kwa sababu unapopigana vita Hautarajii wewe kupiga tu.
Amina.
Kuna wakati unaweza ukawekwa kofi la uso, ila nishakufundisha kwamba yoyote mpiganaji anahitaji kuwa shujaa na jasiri.
Amina. Amina. Amina.
Kuna vitu unaweza kutoka kwenye maombi ukaona kuna vitu kama vimekwama kabisa, lakini sio kwamba vimekwama, itaamua maamuzi yako juu ya wakati huo.
Amen. Amina. Amin. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Kwa hiyo Paulo anatufundisha kwa habari ya hizi vita. Anasema ingawa tunaenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Amen.
Mahali pengine anasema hatimaye mzidi kuwa hodari.
Amina.
Kwa nini tuwe hodari? Anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amen.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Ibilisi.
Amina.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Paulo anaanza kutambulisha hizi vita kwamba zipo, ila ziko kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amina. Amen. Amina.
Na siku moja nikafundisha nikasema, Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Efeso.
Amina.
Alikuwa anawaandikia Wakristo walioko Efeso, hajaandikia mataifa.
Amen. Kabisa.
Na tumejifunza kwa habari ya Efeso kwamba Efeso ni mji uliokuwa wa kibiashara, lakini Efeso ni mji ambao pia ulikuwa umetawaliwa na ufalme wa giza kwa kufanya biashara za kishetani.
Amina.
Na tutaangalia hapo mbele, tutaona ulikuwa umetawaliwa na uchawi na uganga sana, kwa sababu ya wafanyabiashara wa huo mji wa Efeso.
Amen. Amina.
Walikuwa wanafanya biashara kwa kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo Paulo analiandikia kanisa, maana aliona watu wa kanisa kila wanachokifanya hakiendi.
Amina. Amen.
Kwa nini hakiendi?
Amen.
Anga lote limegubikwa na ufalme wa giza. Kwa hiyo hakuna aweze kupenya kwenye anga ili biashara iende.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Paulo akaona, akawaandikia, akawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari, kwenye ile Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 14. Utaona pale Efeso 6 mstari wa 10 mpaka 14.
Amen.
Anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari, muwe hodari katika Bwana.
Amen.
Anawaeleza kwamba sababu ya hiyo vita, sababu ya hiyo changamoto ni kwa sababu kuna majeshi ya pepo wabaya, kuna wakuu wa giza, kuna wenye mamlaka.
Amen. Amina.
Asema wametawala. Kwa hiyo ili muweze kupenya kwa chochote kile, mnahitaji kuwa mahodari na mashujaa, kwa sababu bila hivyo hakuna kitu kitaweza kufanyika.
Amina. Amina. Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kati ya jambo kubwa ambalo nimewafundisha vitu vingi kwa habari ya vita na kwa habari ya kumwendea Bwana.
Amina. Kabisa.
Kuna wakati wa kumwendea Bwana ambapo hapahitajiki vita.
Amina.
Kuna wakati tunajazwa silaha za kimungu, tunajazwa uwezo wa kimungu kwa ajili ya kupigana hizo vita.
Amina. Amen. Amina.
Lakini tukitokea kwenye eneo la kivita, lazima sasa tutumie zile silaha ambazo Mungu ametupa au ule upako ambao Mungu ametupa ili kudefeat nguvu ambazo zinazuia vitu visifanikiwe.
Amen. Amina. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesema kila mmoja anayo vita. Sasa leo nitazungumzia maeneo makuu kama mawili, ingawa ni mengi.
Amen. Amina.
Leo nitaeleza maeneo makuu mawili ambayo yanakuwa ni sababu ya vita yako.
Amina. Amen.
Utajua tu maeneo makuu mawili ambayo ndio sababu kubwa ya vita ambazo unapitia.
Amina.
Maeneo makuu mawili.
Amen.
Amen.
Amina.
Hebu nisome kitabu cha Matendo ya Mitume. Maeneo makuu mawili nataka kuyazungumza leo hapa.
Yes.
Nataka nidili na haya mawili tu hapa, halafu tuone kwa pamoja kwa nini vitu vinakuwa hivyo.
Amina.
Kabla hatujaendelea, nataka kuuliza, naomba mtu asiye na vita anyoshe mkono, ambaye hana vita yoyote kwenye maisha yake.
Yes. Yes.
Maana hili somo halitakuhusu. Kwa hiyo wewe beba Biblia yako uondoke. Hili somo halikuhusu. Inahusu watu wa vita.
Amina.
Na ili ugundue una vita, ni pale unapoona wakati wa kuoa umefika, huoi.
Amina. Kabisa hapo.
Wakati wa kuolewa umefika, huolewi.
Amina. Vita hiyo.
Wakati wa kujenga nyumba umefika, unasema Bwana atatenda, eji inasogea, utagundua.
Vita hiyo. Vita hiyo, vita hiyo.
Wakati wa kupata watoto haupati, utagundua.
Vita hiyo, vita.
Kula kwa jasho, kulala kwa zoezi,
Vita hiyo.
hizo.
Vita, vita hizo.
Kwa nini? Nimefundisha kwamba sisi Tumeletwa Edeni na Yesu Kristo.
Amina.
Unauliza swali, mbona sasa hatufurahii matunda ya Edeni?
Vita.
Kwa sababu ya hizi vita.
Amina.
Na nimetangulia kukueleza kule mbinguni waliongea, mbinguni sio watu.
Amina.
Kule mbinguni, jopo la mbinguni walisema, ole wa nchi na bahari.
Amina.
Kule kwenye kitabu cha Ufunuo.
Kabisa. Amina.
Kwa nini anasema? Maana yule mwovu ametupwa huko.
Amina. Amen. Yes.
Ukiona watoto wanasoma hawaelewi,
Vita.
Mungu ametupa akili.
Amina.
Anasoma mtoto kila saa anarudia.
Amina.
Anarudia.
Vita.
Haelewi. Vita.
Amina.
Namkumbuka, narudia ushuhuda tena. Yule mama aliyewahi kunifuata ametokea Mtongani.
Amina.
Ana mtoto wake darasa la 4. Yule mama mtoto wake darasa la 4 ajui kabisa.
Amina.
Ajui kabisa. Ana akili shuleni darasani.
Amina.
Sasa yule mama akasema, lakini usiku tukilala, mara unamkuta amekaa kitandani.
Amina.
Mara kuna ishara anazifanya usiku.
Amen.
Nashindwa kumuelewa. Hebu nisaidie. Kumbe ashapeleka kwa waganga wa kienyeji na waganga washamueleza kwamba huyu ni nani.
Amina.
Na wenyewe wamechemka. Kwa kaja kuniuzia jumba bovu.
Amina. Yes.
Amen.
Amina.
Kale katoto ni wakati nakahoji, baadaye naweka mikono juu yake. Katoto kadogo ka darasa la 4 kalifyatuka kama mshale.
Amina. Amina.
Wachawi wamekateka,
Amina.
wamekaingiza kwenye uchawi na wamekafanya kuwa mkuu hapo kiwalani hapo chini.
Amina.
Sasa yule mtoto, mama analipa ada, ananunua daftari, ananunua na sare na soksi, na anamwekea chakula cha mchana.
Amina. Amen. Asala. Asala.
Anasema niko na mtoto yuko shuleni. Kumbe mtoto hayuko shuleni.
Amina.
Umenielewa eh?
Amen. Yuko kiwalani
Hii ni vita.
kabisa.
Vita kama uko nayo, iko na mtoto.
Amina.
Amemaliza chuo, ajira hakuna.
Amina, vita.
Lakini kwenye ufalme kuna sema kazi ni nyingi, ila watenda kazi ndio wachache.
Amen. Amina. Maajabu makubwa.
Amen.
Amen.
Hizi ni vita.
Amina.
Unafanya kazi sana mpaka unachoka.
Kabisa.
Fanya kazi kama tembo, unakula kama mende.
Kabisa. Amen.
Hizi ni vita.
Vita, vita.
Mwaka mzima uko bize, tukichungulia kwenye account hamna hata 600.
Amen. Hakuna, hakuna.
Hii ni vita.
Amina. Yes.
Umefanya kazi miezi 6, ukishikwa na jambo la 100,000, nyumba 70 unamaliza kuitafuta.
Amen. Amina.
Hii ni vita.
Kabisa. Vita kubwa hiyo.
Na maisha ya mtu yako hatua kwa hatua, kama mtoto mdogo.
Amina.
Anazaliwa, analala tu, baadaye anakaa tu, baadaye anatambaa, baadaye anatembea.
Amen. Amen. Amina.
Anavyokuwa maisha yake yanakuwa.
Amen.
Sasa rafiki yangu, kama hapo ulipo umekaa miaka 7, si vita hiyo?
Amina. Vita kubwa hiyo. Yes.
Kwa sababu mimi ninajua hata baba au mama akiwa na mtoto ana mwaka mmoja, miaka 2, mtoto amekaa tu, wanaanza kuhangaika.
Amen. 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 Kabisa.
Kwa nini huyu mtoto hatembei? Kwa nini huyu mtoto amekaa tu? Watatafuta wachungaji, watatafuta mafuta, watatafuta chumvi, wataenda kwa sangoma, kila mahali wataenda.
Amina. Amina. Amina.
Lengo lao waone hatua imepigwa.
Amina.
Kama hakuna hatua kuna tatizo.
Amina. Kabisa kabisa.
Na mbaya zaidi ni kwamba watu wengi wakiwa na tatizo ila halijagusa miili, sio maumivu, ni mazingira ya nje, huwa hawawezi kushughulika nayo kwa sababu adui anajua mtu akiwa na tatizo liko mwilini, kama anatembea mguu unauma, atatafuta maombezi, atafuta mchungaji, atafunga na kuomba.
Amina. Amina. Kabisa. Amen. Amen. Kabisa. Amen.
Ila akizungukiwa kwenye uchumi, kucheleweshwa kwenye uchumi, atasema labda Ni bahati mbaya, labda kesho, labda kesho, labda kesho.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Miaka inasogea.
Amen.
Kuna kazi, kuna eji ikifika hauwezi zifanya tena.
Amina.
Kuna eji ukifika hakuna kuolewa tena.
Amina.
Na kwa sababu ya kutokuelewa ndio watu wengi sana wamejikuta kwenye kashimo kwa sababu ya kukosa ufahamu.
Amen. Amina. Makofi yako wapi?